Kesha la asubuhi, Julai 15. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, wana wako na binti zako tunakushukuru kwa namna ya pekee sana unavyoendelea kutulinda maishani mwetu. Tunasema asante kwa namna ambavyo mkono wako haujawahi kupungua kwa kila ambacho tumeomba. Umetuponya magonjwa yetu, umetupatia chakula, umeendelea kutupatia pumzi ya uhai. Jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi, na kila ambavyo tukiwa tunajifunza, hebu Roho Mtakatifu akatusaidie kuelewa hiki tujifunzacho. Jina lako litukuzwe, kwani utafanya hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kiini hasa cha kazi yake. Imejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli, ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Swali, patakatifu ni nini? Limejibiwa kwa uwazi sana kwenye maandiko. Neno patakatifu kama lilivyotumika katika Biblia hurejelea kwanza hema takatifu iliyojengwa na Musa kwa mfano wa mambo ya mbinguni, na pili hurejelea hema takatifu ya kweli huko mbinguni, ambayo hema takatifu ya duniani ilikuwa ikielekeza kwayo. Wakati wa kifo cha Yesu msalabani, huduma za mifano zilikoma. Hema takatifu ya kweli mbinguni ni patakatifu pa Agano Jipya. Mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu mbinguni panawakilishwa na vyumba viwili katika patakatifu pa hapa duniani. Mtume Yohana alipokuwa katika njozi alionyeshwa hekalu la Mungu mbinguni. Aliona pale taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ufunuo sura ya 4 aya 5. Aliona malaika mwenye chetezo cha dhahabu akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Ufunuo sura ya 8 aya 3. Hapa nabii aliruhusiwa kuona chumba cha kwanza cha patakatifu mbinguni, na aliona humo taa saba za moto na madhabahu ya dhahabu iliyowakilishwa na kinara cha dhahabu na madhabahu ya uvumba katika patakatifu duniani. Vile vile hekalu la mbinguni lilikuwa limefunguliwa. Ufunuo wa Yohana sura ya 11 aya 19. Na aliangalia ndani ya pazia la ndani, patakatifu pa patakatifu. Hapa aliona sanduku la agano lake likiwa linawakilishwa na sanduku takatifu lililojengwa na Musa ili kutunza sheria ya Mungu. Musa alijenga hema takatifu ya duniani kwa mfano wa ile ambayo alioneshwa. Paulo anafundisha kwamba kielelezo hicho kilikuwa ni patakatifu pa kweli pa mbinguni, naye Yohana anashuhudia kwamba alipaona patakatifu pa mbinguni. Patakatifu pa mbinguni ni kitovu pekee cha kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu. Panaihusu kila nafsi ambayo inaishi duniani. Wakati Yesu alipopaa kwenda mbinguni, alipaa kama mtetezi wetu wakati wote tunaye rafiki mahakamani. Huo ndio mwisho. Mungu akubariki.